Naam, asante sana kwa kuendelea kuichagua chaneli yetu, na bila shaka umekuwa ukitufuatilia na sisi tunakuletea kitu kilicho bora kweli kweli. Nikukaribishe sana kwenye mahojiano haya ambayo ni ya kipekee sana kuelekea siku ya kumbukizi ya kifo cha baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na katika majadiliano haya anayekuongozea hapa mezani kwetu, mimi ni Hobokela Lwinga, ndiye mtangazaji wako. Kaa hapo hapo tujue mengi kutoka kwa wahenga wetu ambao walizaliwa enzi hizo na walikuwa ni watu ambao walinufaika pia na moja ya uongozi wa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Niko na mtume au mtumishi wa Mungu Mchungaji Nehemia Mbaza. Huyu ni mzee wa enzi hizo, atatuambia pia kwa namna ambavyo aliweza kufanya kazi ama enzi hizo za baba wa taifa, uongozi wake ulikuwaje, tutayafahamu hapo hapa kwenye chaneli yetu. Na wewe unayetusikiliza na kututazama, basi itakuwa ni vyema tukaambatana kwa pamoja hapa hapa. Mzee, habari ya uzima wako?
Tunamshukuru Mungu kwamba katika siku atupazo Mungu wetu tumeshiriki kuona labda utawala wa vipindi vipindi.
Mm. Mm, mm.
Na sasa tunapokumbuka hasa zaidi juu ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, linalotangulia kwanza ni kwamba yeye ni baba wa taifa.
Baba wa taifa.
Yeye ni baba wa taifa ambaye ndiye aliyelizaa taifa hili linaloendelea sasa hata kuitwa serikali au taifa la Tanzania.
Mm.
Kwa sababu katika yeye ndiye mlimotokea chama cha CCM.
Mm.
Kwa sababu kabla ya haya yote kulikuwepo vyama ambavyo vilikuwa ni vitangulizi vilivyotuongoza kutuleta mpaka hapa tulipo. Tunajua kulikuwepo chama cha TAA kilichoitwa Tanzania African Association, baadaye ikaja chama kinachoitwa TANU, na baada ya TANU sasa kikaingia chama kipya ambacho kinaitwa Chama cha Mapinduzi.
Mm.
Na jina lenyewe kama Mapinduzi ni chama kinacho na kilichokuwa kinataka kuleta mabadiliko mengi katika nchi na serikali yake. Na ndio maana tunaona katika kipindi cha Mwalimu Nyerere kulikuwa mambo mengi ambayo yalihitajika kuleta mabadiliko katika nchi hii. Tunaweza kukumbuka mambo machache, kwa mfano mambo ya ujamaa. Kulikuwepo kuwakusanya watu na kuwaweka mahali pamoja ili serikali iwahudumie kwa urahisi katika huduma zile ambazo zilikuwa ni za muhimu kwa ajili ya taifa lenyewe. Tunaona vipindi vingi vilianzishwa na elimu nyingi zilianzishwa katika elimu yake au katika kipindi chake. Kulikuwepo vitu kilimo cha kufa na kupona, kitu ambacho kilikuwa kinawaelekeza wananchi na wakazi wa taifa lenyewe wajitegemee katika chakula, wasiwe wa kuombaomba. Ni elimu iliyotolewa katika kipindi cha Mwalimu Nyerere yaliyokuwa muhimu. Akaanzisha siasa ya ujamaa na kujitegemea. Akasimama katika msingi wa lugha fulani ambayo haikuzoeleka sana, wakasema usiwe kupe ujitegemee, maana yake ufanye kazi. Kwa hiyo sasa katika utawala wake aliliongoza taifa katika kujitegemea, na katika kujitegemea huko kujenga msingi wa imani, amani katika serikali yake. Na ndiyo maana hata katika vipindi hivi vinavyokuja sasa inaitwa Tanzania kama kisiwa cha amani, lakini chanzo chake ni huyu mwasisi wake ambaye ni baba wa taifa kwa jina lake Julius Kambarage Nyerere, aliyekuwa na asili ya utawala ndani yake, na ndiyo maana alikuwa msikilizaji na mshauri. Yeye alikuwa anasikiliza sana ushauri kutoka kwa watu walio karibu, lakini kwake nilichogundua, alikuwa hayatumii haraka mawazo na ushauri wa jambo lenyewe ambalo ameshauriwa, mpaka aingie yeye mwenyewe katika utafiti wa kulifanya jambo lile apate majibu yeye mwenyewe. Na ndio maana kuliingizwa neno fulani la utani ndani yake, wanasema huyu haambiliki, kwa sababu alikuwa kila kitu akikipata lazima apate ushauri kutoka kwa watu wengine, Ndipo yeye atoe jibu la mwisho, sio kwamba atoe majibu ya mwisho kutokana na ushauri aliyoshauriwa. Kwa hiyo katika vipindi ambavyo vimepita mbalimbali vya marais, unaweza kusema ni rais gani ambaye kidogo labda alikuwa amevaa viatu vyake. Unaweza ukafika kwamba hapa napata shida kidogo, kwa sababu ninaweza kutamka wengine walivyompokea na ninavyomuelewa ingelikuwa labda sivyo, lakini ngoja niseme kwa mawazo yangu. Labda niseme kidogo Benjamin Mkapa. Na lakini viatu ni viatu, si akivaa vya urais huwa vinavuliwa. Sasa inategemeana vimemtosha namna gani anayepita katika kipindi hicho. Lakini kwangu mimi naona kwamba ni kama Benjamin Mkapa alivaa kwa sehemu viatu vya mwasisi wetu au baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Benjamin Mkapa. Kwa nini Benjamin Mkapa na si wengine ambao sisi tunawafahamu?
Kwa nini Benjamin Mkapa alijaribu kuiweka nchi katika hali ya uchumi wa wakati wa wastani, sio?
Kumekuwa na
Pamoja na yote yaliyoendelea, lakini alijaribu kuyaweka hapa na kuleta hasa usawa katika mambo ya ushirikiano wa mataifa na nchi zingine, kuiweka Tanzania kuwa mahali kwamba ni nchi mojawapo ambao uchumi wake bado unategemewa kwamba utakuwa na kuja kuiendesha nchi yake iliyo sahihi. Na baada ya hapo, na ndipo tunaona amekuja pia huyu mwingine aliyeingia katika kujenga uchumi ambaye ni katika kipindi cha viatu vyake, huyu tunamuita sasa ni hayati sasa, huyu Magufuli, John Pombe Magufuli, sio?
Magufuli. Magufuli.
Huyu naye alijaribu kutuletea katika hali ya kuweka nchi katika utulivu wa hali fulani, kwamba yale yaliyokuwa yanatokea labda ya watu waliopo ndani yake kuifanya nchi kama unaweza ukamiliki nchi kwa njia ambayo wewe mwenyewe hujielewi, lakini alijaribu kuiweka nchi kwamba ni ya watu. Ndio maana akaweka mambo mengine yaliyo ya wazi, jinsi ya uendeshaji wa nchi hasa katika hali ya uchumi. Na ndio maana katika kipindi chake tulisikia na tuliona au kupata habari kwamba uchumi umepanda kwenye asilimia kiasi kutoka chini ilivyokuwa kilifika mpaka kwenye 4 mpaka ngapi, kati ya 4 na 6 na hivi. Kwa hiyo tunaona naye aliendeleza maendeleo katika kuijenga na kujenga uchumi wa nchi.
Ni miaka 20 sasa hivi hatuna baba wa taifa tangu amefariki. Ilikuwa ni tarehe 14 ya mwezi wa 10 mwaka 1999. Inawezekana vizazi vingi vimepita hapa lakini havijawahi onja ule uongozi wa baba wa taifa. Kitu gani hasa ambacho mzee wetu Nehemia Mbaza unakikumbuka hasa na unasema hiki kwa baba wa taifa mimi siwezi kukisahau kamwe, hata itokee vipi huwezi ukakisahau?
Ni kweli kabisa alijaribu na alijitahidi na kukileta kamili katika taifa lake umoja. Alijali sana juu ya mambo ya umoja na kwamba na amani, ingalau amani pia ilikuwa ni sehemu mojawapo katika utendaji wake wa kazi. Aliujenga umoja wa kitaifa na amani kwamba iendelee kudumu. Nimetamka hapo mwanzoni kwamba ilikuwa in amani na mpaka ikafikia mahali pa kusema Tanzania ni kisiwa cha amani, lakini ni misingi yake aliyoijenga. Katika mambo ya umoja tunaona jinsi alivyotuunganisha kwa njia moja au nyingine. Aliliunganisha taifa hili, kitu ambacho labda sijaona kama ni serikali au taifa jingine limewaunganisha watu wa makabila mbalimbali, hasa katika nchi yetu ya Tanzania kwamba tuna makabila zaidi ya 120. Lakini aliyajaribu kuyaunganisha ili mawasiliano yake yanapoendelea kuwepo yawe na yanamfikia kila mmoja wapo. Mtu akiwa kusini kule akaenda kaskazini mwishoni mwa nchi au mashariki au magharibi mwa nchi, akizungumza Kiswahili anaeleweka. Kwa hiyo hata kama ni mafundisho, hata kama ni siasa, kama ni hali ya kuelezea hali ya nchi ilivyo, akitumia mawasiliano yanayoeleweka. Hilo mimi siwezi nikalisahau. Amejenga kitu cha ajabu sana.
Kuweka au kuliweka taifa katika lugha hiyo moja.
Moja.
Hakuna Mtanganyika tulivyoanza nao, na wala hakuna Mzanzibari.
Mm. Mm. Mm.
Hakuuza ukabila au taifa katika eneo lolote, lakini aliuza ukabila na utaifa kwa lugha yenyewe ya Kiswahili ambayo tunaitumia, tunaelewana popote.
Mm. Mm.
Hata nikienda wapi, Bukoba, niende Mtwara, Lindi huko, nikizungumza Kiswahili watanielewa.
Mm.
Kwa hiyo kama ni adui watajua huyu ni adui, maana lugha yake na yangu haielewani.
Mm.
Kwa hiyo watanifuatilia zaidi. Lakini nikizungumza Kiswahili sanifu watasema huyu wanaita nini?
Mm.
Wanaita nini hawa? Wanasema mzenji. Wanasema huyu ni mzenji tu.
Eh, Mzenji.
Sawa? Mzenji. Kwa hiyo katika hili pia ni jambo ambalo linabidi kukumbukwa katika mengi.
Ndio.
Na hata katika mambo ya siasa ndio maana yameendelea mengine kujengeka katika vipindi vinavyokuja.
Mm.
Siasa ya ujamaa na kujitegemea ni siasa ambayo sijui Azimio la Arusha, sijui nini, kisomo chenye manufaa, watu wakaita kisomo cha maharage.
Mm.
Alijaribu kuliweka taifa katika msingi na msimamo wa aina moja, kama ni katika ndani ya nchi na nje ya nchi. Lakini Tanzania kutokana na yeye imetujengea na inaendelea kutujengea sifa kutokana na baba yetu hayati Kambarage Julius Nyerere.
Nyerere. Lakini baada ya kuzungumza hayo mengi ambayo inawezekana unayakumbuka enzi za uhai wa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, nina maswali kadhaa hivi ambayo yamesalia kwenye kichwa changu, natamani unifungue. Inawezekana mimi pia nikawa ni mmoja ya watu ambao sikuweza kufaidi kabisa enzi zake, na sasa hivi tunaona mabadiliko makubwa sana kwenye swala la miundombinu ya barabara, miundombinu ya afya, elimu na kadhalika. Kama ninyi wazee wetu, hebu tupe utofauti kwa kifupi sana, utofauti wa kipindi cha Nyerere na cha sasa hivi, au kwenye uongozi ambao umepita baada ya Nyerere. Kuna mabadiliko yoyote ya miundombinu mbalimbali kwenye sekta tofauti tofauti?
Ni kwa kweli kila kitu.